Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na kuyachuja na finally kupata majina machache yaliyoletwa kwenye Excom, na tukachukua fursa hiyo kama viongozi wa Excom kuweza kuchambua taasisi hizo ili kumpata aliyekuwa bora ambaye anaweza kutusaidia kwenye eneo la uwekezaji wa uwanja. Hapo ndipo tulipoangukia kwenye mikono ya GSM Group. Tuwapige makofi tafadhali. Baada ya mchakato huo kukamilika, tukawaalika GSM Group na tukaunda kamati, na nitambue uwepo wa Ivan Tarimo na kushukuru sana, akiwa ni mshauri wetu kwenye eneo la fedha, na kaka yetu Alex Mgongoro akiwa ni mshauri wetu kwenye eneo la sheria. Tukaweza kuwapitia na kukaa na GSM Group na kueleza dhamira yetu, na dhamira hiyo ikapokelewa kwa mikono miwili. Ndipo hapo GSM Group kwa kushirikiana na taasisi yetu ya Yanga tukaweza kutengeneza kamati ambayo ikaanza kufanya design ya uwanja wetu, na leo mnaona wageni wetu ambao wamekuja hapa wamefanya kazi kubwa sana ya kudesign uwanja ili kuweza kufikia malengo ya kwetu kama klabu ya Young Africans, lakini pia malengo ya wawekezaji wetu ambao ni GSM Group. Kazi kubwa imefanyika, mliona watu wako kimya. Kazi hiyo ni kufanya design, architectural design ya uwanja, kufanya structural design ya uwanja na baadaye kufanya costing, kupata gharama za uwekezaji. Tumefika mwisho, gharama zimepatikana, michoro imekamilika, na wote pande zote mbili, mwekezaji pamoja na Young Africans, tumeridhika kwa 100% kwamba huo ndio utakaokuwa uwanja wetu. Tukawa na kikao kikubwa siku chache zilizopita, mwanzoni mwa wiki hii. Kikao hicho dhamira yake ilikuwa ni kukubaliana jinsi gani tutakwenda ku-execute huu mradi. Ziko taaluma nyingi sana tumejifunza kutoka kwa wenzetu. Katika uwekezaji kuna kitu kinaitwa build, operate and transfer, BOT. Unaweza ukajenga, ukaioperate na ukafanya transfer. Ni mfumo mmojawapo wa uwekezaji kwenye viwanja na kwenye miradi mbalimbali. Kuna EPC, Engineering, Procurement and Construction, na saa nyingine kuna finance. Mtu anakufanyia design, anakununulia vifaa, anafanya ujenzi na anagharimikia pia. EPC financing ni sehemu mojawapo ya uwekezaji ambayo inaweza kufanya kazi. Lakini uongozi wenu wa klabu ya Young Africans umetathmini njia zote hizo na kuona kuna njia ambayo inaweza kutufaa zaidi na sio hizo ambazo nimezitaja. Na njia yenyewe ni partnership katika uwekezaji. Tukakubaliana modality ambayo ni sahihi baada ya kupitia modality nyingi, na model ambayo tumekuja nayo ni model ya partnership. Model ambayo itamfanya Young Africans ambaye ana uwanja kusubmit uwanja wake kwenye mradi na kumfanya GSM Group ambaye ana uwezo wa kifedha kuleta fedha za ujenzi wa uwanja. Hawa partner wawili wakija pamoja, mmoja ana ardhi na mmoja ana fedha za uwekezaji, tutaweza kufikia malengo yetu ya kuwa na uwanja. Na hapo tukakubaliana kwenye partnership. Na leo nataka niseme tu kwa uchache, nimekutana na watu wengi ambao wanaweza kufanya biashara na wana uwezo wa ushawishi. Ghalib ni sehemu ya hao watu wenye uwezo wa ushawishi mkubwa sana kwenye biashara, na ushawishi wake ungeweza kutulalia sisi wanayanga, angeweza kutushawishi na viongozi wakaingia kwenye ushawishi huo. Yako mambo kadhaa ambayo nafikiri nyinyi ni mashahidi. Partnership za aina hii, wako watu walishawahi kuja na miradi na wakataka umiliki wa asilimia nyingi kwenye miradi hiyo. Nimeshangaa skills zako Mr. Ghalib za negotiation hujazileta kwenye klabu ya Yanga. Sijajua ni kwa sababu gani. Nyie wananchi mtaniambia. Naweza leo kuthibitisha kwamba klabu ya Young Africans imefikia makubaliano ya partnership kati ya Yanga na GSM Group ya asilimia 50 kwa 50 katika uwekezaji wa uwanja. Mtanielewa nikisema kwa nini skills hiyo ya kwako ya ushawishi hujaitumia kwenye Yanga. Ni kwa sababu ya dhamira yako njema uliyokuwa nayo kwenye klabu hii. Leo Mr. Ghalib angekuwa ni mtu wa tamaa, angeweza kusema nataka asilimia 80 kwa 20.
Na kwa sababu fedha yake ni kubwa inayokwenda kujenga uwanja, tusingeweza kumkatalia. Tusingeweza kumkatalia kwa sababu tunayo shauku ya kuona uwanja na tunayo hamu ya wanachama wetu kupata hiyo nafasi ya kumiliki uwanja wao. Na sisi kama Yanga tukiwa tuna fedha tungeweza kuingia kwenye huo mtego, lakini anasema hapana, nataka tugawane asilimia 50 kwa 50 ili klabu ya Young Africans iwe na umiliki wake na mimi naleta fedha niwe na umiliki wangu. Angeweza kwenda na kusema nataka asilimia 51 ili niwe na sauti kwenye hiyo bodi, lakini hakufanya hivyo. Leo nikushukuru sana Mr. Hivyo kwa kuhabarisha umma, mradi wetu utakuwa unamilikiwa kwa asilimia 50 kutoka upande wa Young Africans na asilimia 50 kutoka GSM Group, na hii ni fair balance kabisa kwenye uwekezaji. Itatupa sisi fursa kama wanayanga kumiliki uwanja wetu na itampa fursa mwekezaji kurudisha kwenye uwekezaji ambao anakwenda kufanya. Klabu ya Young Africans contribution yake ni ardhi kwenye uwanja huu, na kampuni ya GSM contribution yake itakuwa ni fedha za kujenga uwanja huu ambao mimi na nyie leo tutakwenda kuona uwanja huu ukiwa na quality ya juu kabisa. Kwa kusema hayo, nikushukuru sana Mr. Ghalib na GSM Group. Najua sio maamuzi yako binafsi, kuna timu kubwa nyuma, kianza na makamu mwenyekiti na CEO, mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tumefikia makubaliano haya, na ushawishi wenu pia ungeweza kuathiri. Kwa hiyo nawashukuru sana, ushawishi wenu haujatuathiri wana Yanga. Lakini pia niwashukuru Excom yangu ambayo wenyewe wamekuwa na sisi bega kwa bega kama viongozi wa taasisi yetu kuhakikisha tunafikia malengo makubwa ya klabu yetu. Na nyie pia mngekuwa na dhamira tofauti, tusingeweza kufika hapa. Niwashukuru sana na nimshukuru sana makamu wangu. Klabu yetu ya Young Africans ilikuwa na dhamira ya kujenga uwanja miaka kadhaa iliyopita, lakini kwa mipango na kudra za Mwenyezi Mungu leo tunakwenda kuiandika historia hiyo ya kuwa na uwanja wa kisasa unaomilikiwa na klabu yetu ya Young Africans. Dhamira njema ya viongozi waliopita wameisogeza timu hii mpaka hapa ilipofika, na sisi katika uongozi wetu tukachukua hicho kijiti na kusema tukisogeze mbele zaidi. Leo tunajivunia uwepo wa viongozi hao waliopita kwa kuwa waliweza kuwa na jengo ambalo tunaliona. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo amepata fursa ya kutembelea jengo letu, ameliona jengo lililojengwa miaka 50 iliyopita, lakini jengo hilo leo linaweza kutumika na kuwa alama kwa taasisi yetu ya Young Africans. Tunamkumbuka mzee wetu Abeid Aman Karume, Mungu amuhifadhi, kwa kazi hii kubwa ambayo ameifanya. Lakini viongozi hao waliweza kupigania klabu yetu ikawa na ardhi. Leo tunajivunia kuwa na ardhi yenye takriban square mita 35,000 katika eneo hili la Jangwani. Ni kazi kubwa iliyofanywa na viongozi waliotutangulia. Na viongozi hao wangeweza kuiuza hii ardhi, kwani kuwa kuna ubaya, nani angewauliza? Lakini hawakuiuza, waliweza kuishikilia kwa takriban miaka zaidi ya 50 na kuhakikisha ardhi hii kuna siku itakuja kuifaa klabu yetu. Na leo niwahakikishie wananchi, ardhi hii imetufaa na klabu ya Young Africans itakwenda kujenga uwanja juu ya ardhi hiyo ambayo wazazi wetu walitengeneza. Tulipoingia madarakani tulisema kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni uwanja. Lakini katika hesabu sahihi za uwekezaji, kwa sababu mimi background yangu ni investment, hauwezi kukurupuka timu ambayo haijashinda ubingwa, timu ambayo haijafanya vizuri uwanjani, timu ambayo haina uongozi imara, timu ambayo haina maendeleo mazuri, haivutii wawekezaji.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.